Habari za asubuhi mtazamaji wa Alute Online Media, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya, ikiwa ni tarehe 23 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2024. Mtazamaji, karibu katika kurasa za magazeti asubuhi ya leo. Moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi. Samia na siku 19 za kufumua. Dr. Samia afumua baraza la mawaziri mara mbili ndani ya siku 19, sababu Makamba Nape kuwekwa kando za gusu. Mfahamu mrithi wa Makamba. Habari picha hapa ikimuonesha aliyokuwa waziri wa mambo ya nje January Makamba pamoja na aliyekuwa waziri wa habari huyu Nape Moses Nnauye. Ugumu kudhibiti wimbi la rushwa barabarani. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 7. Sababu za utitiri wa watu kambi za matibabu. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 3. Miili ya wanawake yaokotwa kwenye korongo nje ya nyumba Dodoma. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 2. Mtihani ya taifa shubiri kwa walimu shule binafsi. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 12. Gazeti la Nipashe ukurasa mbele unasema mtego utapeli, matangazo ya viwanja vinauzwa yamo, ukinunua viwili unapata kimoja bure, serikali yatoa angalizo. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 2. Wadau Nape Makamba waanguliwa na haya. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 3. Bingwa adokeza kasi kiharusi kwa vijana inatisha. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Wafugaji waja na staili kulisha mifugo shambani usiku. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Mtazamaji, tukikamata gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele unasema Hemedi airisha ujenzi wa skuli ya ghorofa Bumbwini. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Dr. Karume ataka vijana waandaliwe kukabiliana na changamoto. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Watendaji wa serikali shirikianeni, mhandisi Zena. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. BOT yafafanua ukomo wa mikopo serikalini. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Gazeti la Uhuru lasema uteuzi utenguzi waibua wasomi wanasiasa nchini. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 5. Mwinyi atekeleza ahadi ya vifaa vya uvuvi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 10. Dr. Biteko ashukuru makubwa ya Rais Samia. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Maagizo ya Majaliwa kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Pia waelezwa madisi wanahusu usimamizi wa miradi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Habari picha hapa inasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza kwa njia ya mtandao na viongozi wa chama mikoa, kamati ya usalama mikoa, wakuu wa wilaya Tanzania bara katika ukumbi wa ofisi ndogo ya Waziri Mkuu Magogoni jijini Dar es Salaam. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele unasema wasomi watoa neno mabadiliko serikalini. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 2. BOT serikali inakopa kwetu inalipa. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 2. Biteko udini ukabila epukeni uchaguzi serikali za mtaa. Majaliwa agiza miradi ikamilike itoe huduma. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Majira ukurasa mbele nasema walengwa kinne mpango wa TASAF kuondokana na umaskini, wa mwagia sifa Rais Samia kuwezesha kujimudu, kuimarisha na kuanzisha miradi, wajenga makazi Wasema wapo tayari kupisha wengine. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4. Samia azidi kusuka baraza la mawaziri. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4. ACT Wazalendo wanachama milioni 10 silaha ushindi. NIDA mwenye vitambulisho vilivyofutika virejeshwe. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Jafo Tido kuanika viwanda vilivyopo nchini, wanachama milioni 10 kwa miezi 10 ni silaha yetu ya ushindi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Majira. Visima vya Rais Samia kunufaisha kanda ya kaskazini. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Majira. Mtazamaji, tukikamata gazeti la Tanzania, Majaliwa awakabidhi zigo wakuu wa wilaya, wakuu wa mkoa. Wananchi Tumbatu waeleza walivyovutiwa na Rais Mwinyi. Habari picha hapa inamuonesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi akizungumza, akiangalia kazi na ya mwanamuziki wa kizazi kipya Omar Ali Mwanga maarufu kama Marioo Ikulu ya Zanzibar jana. Bilioni 900 kujenga jengo la mama na mtoto Songea. Habari unaweza kupata katika gazeti lako la Taifa Tanzania. Gazeti la Wamachinga ukurasa mbele unasema Majaliwa apiga kitanzi mara si madisi miradi ya maendeleo, asisitiza ianze kutoa huduma kwa wananchi, ahimiza makusanyo yote yaingizwe benki ndiyo apangwe matumizi. Dr. Biteko, chagueni viongozi wa maendeleo serikali za mitaa. Mawaziri utalii Afrika wakutana Zambia. Chitanda waonya wabunge CCM mkoa wa Kigoma. Habari hizi unaweza ukazipata katika gazeti lako la Wamachinga. Mtazamaji, tukikamata gazeti la Uelekeo ukurasa mbele unasema Samia azipandisha makampuni za ndani kimataifa, NMB yafungua njia ya zoa tuzo 5 kimataifa. Dada wa kazi aliyemjeruhi mtoto mbaroni. Kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa, Biteko chagueni viongozi bora. Habari unaweza ukazipata katika gazeti lako la Uelekeo. Mtazamaji, tukigeuka kurasa za nyuma za magazeti, gazeti la Uelekeo kurasa nyuma anasema Simba Day kuzinduliwa mbugani, ni hifadhi ya taifa Mikumi, TRC kusafirisha mashabiki. Manara nipo huru kurejea Yanga, Karia azitaka klabu kuheshimu CECAFA. Dr. Mwinyi anaendelea kuenzi wasanii. Habari hizi unaweza kuzipata katika gazeti lako la Uelekeo. Gazeti la Mwanahabari ukurasa wa nyuma unasema Simba ichapa Canal FC bao 3 mechi ya kirafiki Misri. Oliver Skipp kuondoka Tottenham. Gazeti la Machinga ukurasa wa nyuma unasema balozi aitembelea Simba, Gamondi aipigia saluti wachezaji Yanga. Manara anasema nimerudi, asubiri uongozi. Mr Mpogoro bingwa drafti Kilombero. Habari hizo unaweza kuzipata katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Wamachinga. Gazeti la Taifa ukurasa wa nyuma unasema Simba Day kuzinduliwa mbuga ya wanyama Mikumi. Kibu Denis auzimia uongozi wa uongozi simu hajulikani alipo. TFF adhibiti Haji Manara yupo huru. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa nyuma wa gazeti letu la Taifa Leo. Washindi NBC Dodoma Marathoni kukiwasha Tanzania kimataifa. Uzinduzi wa Simba Day kufanywa Mikumi Morogoro. Habari hizo unaweza kuzipata katika gazeti la Majira ukurasa wa nyuma. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma unasema SGR Mikumi Simba kumenoga, Niyonzima kataa unahoza Royal Sports, Yanga tayari kuikabili Galaxy, Coastal Union wanogewa wataka tatu bora. Habari hizo unaweza kuzipata katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru kurasa mbele wanasema kumekucha Simba Day 2020 Na nne, Diaby kutimkia Saudi Arabia. Aisha Masaka kuanza na Everton. Maniu matumaini kibao kwa Xavi. Habari hizo unaweza kuzipata katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa nyuma anasema Dr. Mwinyi, tutashirikiana na wasanii kutangaza utalii. Simba Day kuzinduliwa Mbugani kesho. Manara aomba kazi Yanga. Habari hizo unaweza kuzipata katika gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa nyuma. Gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma nasema Simba yafuata Simba Mikumi kuzindua wiki yao. Yanga waonya Dube Andambwile. Habari hizo unaweza ukazipata katika gazeti lako la Nipashe ukurasa wa nyuma. Gazeti la Mwanaspoti kurasa mbele nasema Kaizer yatua kwa Max, vigogo kumalizana Sauzi, nyota mwingine wa kike atua ligi kuu ya Ulaya. Okejepha, subirini muone Kibu Simba una jambo. Daya ongoza mbio za magari taifa, ajibu aja na mapya. Habari hizo unaweza kuzipata katika kurasa za mbele za gazeti hili la Mwanaspoti. Mpaka hapo mtazamaji, hatuna la ziada. Ulikuwa na mimi Salim Alute. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na comment ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu.